Nikaolewa na mume wa pili. Nilipoolewa na mume wa pili, mtandao nikawa na bleed na bleed na bleed na bleed. Aliponiacha nimepoa. Nikaolewa na mume wa tatu, anasema akawa ana bleed ana bleed ana bleed. Lakini na yule mume ikafika nyakati za usiku, anaingia chumbani kwa mkewe, anakabwa roho, halafu anavutwa sehemu za siri na mtu asomuona. Huyu mume wa tatu huyu, ikawa pia yule shetani anajilia vitu, anamuingilia yule mwanamme. Basi yule mwanamme hakusema ile siri kama anaingiliwa yeye, aliandika talaka ti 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 ti. Jamaa wamekaa shura, wanamuuliza, wewe mbona umemwacha mke hatuoni sababu? Anasema hapasemeki. Kumbe keshapigwa vitu na shetani yeye mwenyewe hasemi.